Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mkumbato na aseme mimi ni mshindi.
Shalom, brethren. Winfred Wanjiru here from AIC Jirani. Established October of 2016 under Reverend Gideon Karanja in the serene environs of Jirani. Welcome.
Kuomba.
Preach the word.
Baba wetu uliye juu mbinguni, bali tunanyenyekea miguuni pako mfalme wa rehema, tukijawa na wingi wa shukrani Mungu wa Israeli, tunapoona upendo wako jinsi ulivyo mkuu dhidi ya maisha ya kila mmoja wetu Bwana, hata kwa kutupa nafasi ya siku ya leo kuwa katika Bwana. Baba, twanyenyekea na kusema ni asanti Mungu kwa sababu ya upendo wako Bwana. Uinue na utukuke Baba wa rehema nyingi unapoendelea kufungua mioyo yetu Baba wa rehema, ili yale yote ambayo umetuandalia Bwana yakapata na mahali Mungu wa rehema, yakawa ya kutubadilisha na kutufanya tukae katika mapenzi yako Bwana, tukiyatazamia yale yote ambayo umetufanyia Mungu kwa ubali ambao tumetoka Bwana. Twasema asanti Mungu wa rehema. Baba wetu wa mbinguni, mchana huu wa leo Bwana, tunaye dada mpendwa ambaye Mungu wa rehema umemwandaa Jehova Bwana, akawa chombo cha kuleta habari yako njema mfalme wa mbinguni. Baba, twamweka mbele zako Baba wa rehema, ukamtumia jinsi upendavyo Baba wetu wa mbinguni, na yale yote ambayo umeweka ndani yake mfalme wa rehema, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, yakaweza kutoka kama vile Mungu umeandaa Bwana, nasi tukaweza kuipokea Bwana, tukishukuru na kuinua jina lako Jehova, maana una mipango mema dhidi ya maisha ya kila mmoja wetu Bwana. Baba, twasema ni asanti Baba, ni kwa sababu ya dada Bwana. Uinue na utukuke Baba wa rehema, ikiwa ni Sunday ya mwisho wa mwaka Baba wa mbinguni, twanyenyekea na kusema ni asanti Baba, utukuke daima Baba, katika jina la Yesu. Uinue na uhimidiwe siku zote Bwana, na ni katika Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu twaomba na twashukuru.
Asante. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana apewe sifa. Jina langu ni Ann Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana wa maisha yangu, ni rafiki yangu wa karibu sana. Sijapata rafiki mwingine na sigojei kupata mwingine, kwa sababu tangu nilipojuana na Yesu Kristo mwana wa Mungu na Mwokozi wangu kama rafiki wa karibu wa wakati wote na mwaminifu, nimeona ni jambo la manufaa katika maisha yangu. Nimetembea na yeye na nashuhudia ya kwamba aliyeanza kazi nzuri ndani yetu, yeye ndiye atakayekamilisha. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, amenipa nafasi kusimama katika haya madhabahu. Najua Mungu alipanga tangu mwanzo wa nyakati ya kwamba siku ya leo wewe utakuwa hapo na mimi nitakuwa hapa katika ya madhabahu ili tugoje na tusikia sauti yake. Na sikukuja peke yangu, nilikuja na rafiki yangu mpendwa, Na nitamkaribisha nimpe dakika 2 awasalimie, halafu niendelee. Huyu ni rafiki wangu, atakuja atajitambulisha. Bwana asifiwe. Ni mume wangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anataka kumshukuru Mungu sababu ya wema wake na fadhili zake. Kwa majina anaitwa Kimani, Jotham Kimani. Huyu ni mke wangu. Nyakati ninapoanza habari ya Mungu, maneno hayawezi kutosha, lakini sababu yeye ndio anahubiri vizuri tu, tumpatie wakati huu Mungu azidi kutunenea mioyo yetu. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa, ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale Baba, yale umesema Baba, yote ni kweli, maana wayasema kwa upendo. Yale Baba, yale unatenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako, neema yako yanitosha nikiwa nawe mimi niko huru. Yale Baba, yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale Baba, yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Wakati tunapoanza, yale yote Bwana anasema, yale yote Bwana anatenda ni kweli. Tufungue mioyo yetu tuweze kusikia makusudi yake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye anafaa kuinuliwa na kila kiumbe kilicho uhai. Na sisi ndio viumbe ambavyo tumekutana mahali hapa ili tuweze kumuinua mfalme wa wafalme.
Kabla tuende kwa neno, nimeendelea kushukuru Mungu kwa sababu ile tu nimesema Mungu hupanga nyakati, na wakati wake unafika sababisha mambo yatendeke kulingana na mapenzi yake. Mimi mnaye niona nimesimama hapa, ningeulizwa sikujua nitakuwa hapa, hata nanyi hamkujua. Na leo wakati niliketi pamoja na wazee, nilijikuta nikiwa kama huyu mtu tunayesoma aliitwa Yona, ambaye alitumwa na Mungu na akajipea vijisababu, lakini mwishowe akajikuta akifanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nilipoambiwa niulizwa nikuje, nilipeana sababu, alafu dada akaniambia hapana, naomba utaenda. Nikamwambia wewe dada unajua yale, nikamuelezea anajua yale nimepitia. Na nikamwambia nimekaa sana, ningetaka kuketi, niende niketi ili nihudumiwe. Na tulipokuwa tukiongea, Mungu akanikumbusha ya kwamba yeye akinituma nilisema nitaenda, na nikakubali. Kufika nyumbani, nilikuwa kwa safari nikirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikampigia tena, nikamwambia dada, mimi niruacha tu niende niketi nihudumiwe. Nimekaa Jumapili kadhaa kwa sababu bila kuingia katika nyumba ya Mungu sababu ya mambo ambayo tulikuwa nayo kama jamii. Na sasa akaniambia ninaelewa, lakini akanichallenge. Nikamwambia asante. Wakati tuliachana na yeye nikapanga, Mungu nisaidie, nitapigia dada fulani ni mtume. Usiku Mungu naye ni nani? Wakati nililala, Mungu akampa mtoto wetu mmoja ndoto. Alipoota akaniita na baba yake tuombe. Alipoongea tukamwambia sasa wewe utaomba, mama aombe, baba amalizie. Tukaomba. Wakati nilikuwa mimi nimeomba, nikaomba, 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 Mungu akaanza kunihudumia. Mungu akaanza kunihudumia. Na nikajikuta nikisema ninataka kufanya mapenzi ya Mungu kila wakati. In every season. Nasema wakati uwe mgumu, uwe mzuri, lazima tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Wakati nililala baada ya hiyo maombi, Roho wa Mungu akaanza kunihudumia kuhusu siku ya leo. Na nilipokuwa nikiamka na nikaambia mume wangu hivyo experience hiyo, na nikamwambia sasa nataka mniombee na nitaenda kwa sababu Mungu amethibitisha ni mapenzi yake niwe katika kanisa la jirani. So nikajipea mikononi mwa Mungu. Jana nikiwa tumekuwa kwa ndugu yetu mmoja hapa Nakuru, mdogo wake aliyepoteza bibi yake. Kwa hivyo tuliamua tukae huko kama jamii. Nikawaacha nikaenda pahali peke yangu kwa sababu ya siku ya leo. Niliporudi, jambo la special unique ilifanyika. Nimeishi kuhubiri, lakini vile ilifanyika mpaka leo tuko na mume wangu, nikaona ni mpango wa Mungu. Alikuwa nje, kaniuliza, naweza kupeleka wewe huduma kesho? Nikafurahi, nikamwambia, asanti sana, hujawahi kwa muda mrefu nimekaa hatujaenda na wewe. Bwana akubariki sana mume wangu. Na nikamwambia saa ndio nikienda kuingia kwa nyumba kwa wengine wa jamii, nikapigiwa simu na dada ambaye tulikuwa tuje na yeye leo. Bwana asifiwe. Dada Eunice Dirango alinipigia simu akaniambia, Ann, sasa sijui itakuwa aje, sijui utaenda na nani huduma kwa sababu sitapatikana.
Mchungaji wetu amenipigia simu, Reverend Njuguna, na amenipea kazi ya kesho leo saizi kanisani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninaposimama hapa ninaona niko katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo nikamwambia na akaniambia nikuje niwasalimie na nawapenda, na tulikuwa tukuje na yeye, lakini Roho wa Mungu akapanga vile hatukupanga na nikafurahia kuwa na yeye. Bwana asifiwe. Ile neno ambalo Mungu alinipa tangu siku ile ya usiku ule tuliomba na mume wangu na mtoto wetu, Roho wa Mungu ameendelea kupanua hili neno na kanikumbusha ya kwamba hii ni Jumapili ya mwisho wa mwaka. Na ikiwa Jumapili ya mwisho wa mwaka, nikaona Mungu ananielekeza kunena kuhusu jamii. Na nikaangalia kuhusu jamii. Jamii, tunaanza jamii zetu vile tuko nyumbani. Na pia tuko na jamii ya Mungu kanisani. Sisi ni jamii moja. Na ili kile kitabu alichonielekeza nimesoma kwa muda mrefu, na ile ufunuo alinipea ya wakati huu, ninaomba Mungu akaweza kuninenea mimi na akatunenea tukiwa pamoja, ili tukienda kuvuka mwaka tumalizie mwaka tukiwa wenye nguvu. Kwa Kiingereza huwa tunasema finishing strong. Tumalizie mwaka tukiwa wenye nguvu katika maisha yetu, kwa sababu katika jamii tujue ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na ametuweka katika jamii ambazo ametuweka, na pia ametuweka katika jamii yake ya ufalme wake. Kwa hivyo tunaangalia tukijiuliza, nafasi yangu ni gani katika jamii? Nafasi yangu ni gani katika kanisa? Ama ni nafasi gani nimechukua katika jamii? Ama ni nafasi gani nimechukua katika kanisa? Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa nikifikiria mambo ya hii neno na kama jamii, nikakumbuka miaka ya zamani wakati niliolewa. Kuna vile tulikuwa tunaambiwa tukiwa na jamii yenye imesimama, kanisa linasimama, nchi inasimama. Lakini siku ya leo tuangalie ni nini Mungu anataka kutunenea. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza tuanzie 1 hadi 20. Samueli wa kwanza tuanzie 1, Samueli wa kwanza 1 tuanzie 1 hadi mstari wa 20. Na nitasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana kumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akisema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyo muomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20 na wa mwisho. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akamchukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba Wa Bwana. Bwana asifiwe. Hii hadithi najua kila mmoja wetu tumeisoma na tumeijua, na siku ya leo ni ombi langu ya kwamba Roho wa Mungu atatunenea kwa utofauti kulingana na mapenzi yake siku ya leo. Tumesoma kuhusu Lia ya mwanamume aliyeitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, na mke wa kwanza akaitwa Penina na akabarikiwa na watoto. Mke wa pili alikuwa Hana. Hana, Biblia imetuambia ya kwamba Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Na tukiangalia katika maisha ya hawa mama wawili, Mama Penina alikuwa amefurahia maisha kwa sababu yeye alidhania maisha ama kuwa mke ni kubarikiwa, ni kujaliwa na watoto, na yeye akafurahia na hiyo ilikuwa imetosha kwake. Na kwa sababu kwa mawazo yake alifikiria ya kwamba kuwa mke na kupata watoto ndilo jambo la maana sana katika maisha ya mwanamke, akamdharau mke mwenza Hana, na alikuwa akimcheka. Huyu mama alipata nafasi ama katika jamii aliketi kile kiti cha kumcheka mwenzake, kile kiti ama sehemu ambayo alitoshereka katika maisha ya jamii, kuwa na furaha ya kuwa na watoto kwake ilikuwa ni hivyo, na pia kuwa na mume. Na tumesoma ya kwamba kila mwaka Elikana alikuwa pamoja na jamii yake wakienenda katika pahali pa Bwana, waliishi pahali paliitwa Rama, lakini kila mwaka ilikuwa ni desturi yao kwenda kukwea. Walikuwa wakiwa na wakati wa kwenda kuabudu, kuwa na wakati mbele za Mungu, wanapeana sadaka zao. Na katika pahali pale walienda ni Shilo. Pale Shilo kulikuwa na mtumishi wa Mungu Eli. Na yeye Eli ambaye alikuwa kuhani wa wakati ule, alikuwa akihudumu pamoja na watoto wake wawili, vijana wawili. Mmoja akaitwa Hofni na mwingine Finehasi. Kwa hivyo Penina alifikiria ya kwamba yeye alikuwa amefika, kwa sababu hata akiangalia yeye alikuwa anapewa sehemu ama sadaka yake na watoto wake, na akona mume wake anamjali. Lakini kwa upande ule mwingine, Penina hakuelewa ya kwamba katika maisha ya kila mwanadamu, vile tulizaliwa, kila mtu ako na ule mpango ambayo Mungu alimpangia. Hakuna mwanadamu, hakuna mtoto anayezaliwa katika hii dunia hii na anakuwa vile amekuwa bila mpango wa Mungu. Ni vile tu shetani huwa anakuja na anajaribu kuibia watu mpango yao kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini huyu mama yeye yake ilikuwa ni hivyo tu, kuwa mke na kuzaa na kulea. Kwa upande mwingine, Hana ambaye hakuwa na mtoto, na tumesoma ya kwamba Mungu alifunga tumbo lake. Hana alikuwa anaishi maisha ya changamoto. Uko hapo, uko na changamoto ambalo unaishi nayo, changamoto ambayo unajiona, unauliza ni kwa nini Mungu akakubali nipitie haya. Vile tumesoma hapa, Mungu huruhusu jambo linakuja katika maisha yetu. Na mara nyingi mambo ambayo mwanadamu anajikuta kwake inakuwa si jambo la kufurahia wakati mwingine. Unajua Hana alifurahia kwa sababu alipata mume.
kama mwanamke mwingine katika wakati ule, ikawa ni furaha yake. Lakini Bwana wa majeshi, vile tumesoma, alikuwa amefunga tumbo lake. Huyu ni mama ambaye alielewa ya kwamba maisha yake yalikuwa katika mkononi wa Mungu. Hana kama mwanadamu, kama sisi mwanadamu wa kawaida, alipochekwa na Penina, Biblia imetuambia ya kwamba akajawa na uchungu. Alikuwa na uchungu wa moyo. Na unajua mtu ambaye amejawa na uchungu wa moyo hana furaha. Mara nyingi alijikuta analia. Na tumesoma ya kwamba wakati huyu mke mwenza aliona vile Hana amehuzunika, aliongezea kumletea ile kicheko, kumchekelea ili alie sana. Katika maisha yetu wakati mwingine twajikuta katika ile hali mpaka wale ambao si marafiki zetu wanatucheka. Nakwambia siku moja nilijikuta katika hiyo hali. Nikajikuta nilifunza karibu na nyumbani. Kwa hivyo nimetoka nyumbani nimeenda kunyonyesha mtoto. Nikakuta mambo ambayo mtu ambaye hakuniwazia vizuri amekuja na ameongea huku na amefanya. Msichana wa kazi akaniambia pia kama amehuzunika. Na wakati aliniambia, nimeingia bedroom, nikajikuta nikiuliza Mungu, kwa nini wakati mwingine unafanya tupitie kwa mambo ambayo maadui zetu wanatucheka? Mpaka maadui zetu wanatucheka. Unapitia mambo ambayo watu wanaona mpaka maadui wanakucheka. Mimi nilisikia Roho wa Mungu ameninenea. Ni mimi huruhusu mambo mengine hutendeka, kwa sababu hivyo vinywa ambavyo vinaongea na kucheka, hivyo vinywa nitatumia kunitukuza kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Mimi ni mwalimu na mwalimu anajikuta akiuliza maswali vile nauliza kama tuko pamoja. Na wakati ule miaka ilipopita, nikaona Mungu ametimiza yale. Vinywa vile vinamtukuza. Kwa hivyo wakati nasoma kuhusu maisha ya Hana, nikaona alikuwa pale, mke mwenza amemcheka na ikamsababisha Hana kujikuta. Kumbuka tuko katika jamii, tumepata mke mwenza Penina ameketi sehemu ya kicheko, kiburi, kwa sababu ya zile baraka Mungu amempa, anamcheka yule ambaye hana. Naye huyu akajikuta amechukua sehemu yake ya kuelewa ya kwamba maisha haya sio kupata watoto tu. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa furaha yake ya kwanza ni kupata mume kama mwanamke mwingine. Lakini wakati ule katika enzi zao kukosa mtoto ilikuwa ni jambo la aibu. Kwa hivyo Hana alijikuta katika ile aibu, lakini hakukalia aibu. Alijikuta ya kwamba amekumbuka Bwana wa majeshi, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hana alijikuta akitamani kumlilia Mungu. Na katika yale maisha tuko, asema kila mtu, kila mmoja wetu tumepewa nafasi ya kuketi, kuchukua nafasi fulani katika jamii na katika kanisani na hata katika nchi. So Hana alijikuta akitafuta uso wa Mungu, na wanaomtafuta uso wa Mungu, Mungu hujidhihirisha kwao. Katika kitabu cha Amosi, Mungu anauliza, wawili wanaweza tembea pamoja bila kukubaliana? Kwa hivyo yule ambaye wanakubaliana kuendanisha na Mungu, Mungu anaendanisha na yeye. Bwana asifiwe. Sasa tunaona mwanamke mke wa Elikana Hana Ameenda ameketi ile nafasi ya kumtafuta uso wa Mungu, na akaelewa ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu katika jamii si kuolewa tu na kupata watoto, kupata tu. Yeye akajua ya kwamba kunakuwa na ile mapenzi ya Mungu. Na huwa nikiangalia hapo naona ni kama alielewa ya kwamba Mungu ndiye alikuwa amefunga tumbo lake. Hata mume wake Elikana hakuelewa. Lakini pia naye Elikana alikuwa ameketi nafasi yake kama mume wa Hana. Nataka tuangalie hiyo jamii yote. Kama mume wa Penina na Hana. Elikana kwa uwezo wa Mungu alisaidika kujua ya kwamba lazima na yeye asimame katika nafasi yake. Na yeye nafasi yake ilikuwa ni kumpa Penina sehemu yake na watoto wake, na pia na kumpenda, na pia kumpenda Hana. Kwa sababu kama tunajua ya kwamba kukosa mtoto ilikuwa ni jambo ya aibu, lakini Elikana hakuona ile aibu, aone ya kwamba mke wake mmoja ama kwa jamii yake kuna aibu ya mke mmoja kutukosa watoto. La, yeye alisimama kama mume aliyempenda Hana kama vile aliyempenda Penina. Na hata tunaona ya kwamba alimpenda Hana sana. Biblia inatuambia vile. Kwa sababu hata wakati alikuwa akipeana sehemu kwa Penina na watoto wake, alimpea Hana sehemu mbili. Kwa English inaitwa double portion. Bwana asifiwe. Kwa sababu Elikana alijua nafasi yake katika ile jamii, na nafasi yake ni kufanya kila mmoja wa hiyo jamii aweze kusimama vizuri na aweze kujitambua na kujidhamini. Tuko katika jamii, na tukasema tunapoendelea katika hili somo, nataka kila mmoja wetu, tunamalizia mwaka, tuko Jumapili ya mwisho, nataka kila mmoja wetu atakuwa amejiuliza, ama Roho wa Mungu atuhudumie ili tuangalie, tujue ni nafasi gani nimesimama, ni nafasi gani nimekalia katika jamii na hata katika kanisa. Elikana alimwezesha mume wake Hana, mke wake Hana kutamani kutafuta uso wa Mungu zaidi. Na kwa sababu kuna mmoja wa jamii alikubali kutembea na Mungu Bwana wa majeshi, tutaona ni nini ilifanyika. Tunamuona Elikana akimuuliza Hana mkewe, Hana ambaye hakuwa na mtoto, alimuuliza, ni kwa nini unalia? Hii machozi yote ni ya nini? Kwani mimi kama mume wako sio zaidi ya watoto 10? Ukiniona vile nimesimama katika maisha yako Hana kama mume wako, hata kama huna mtoto, si nimechukua nafasi ya zaidi watoto 10. Huyo ni yule mtu anayesimama na wale wa jamii na kazi ya Mungu kuwezesha wengine waweze kusimama katika changamoto zao. Mungu huleta mtu wakati ule. Mungu akafunga tumbo la Hana. Na katika hiyo hali ya kumfunga tumbo akainua Elikana. Kama vile wewe ndugu yangu na watoto na dada yangu, na pia nyinyi watoto ninakuja kwenu. Kama vile Mungu mapenzi yake ni kutuinua kila mtu katika jamii, katika kanisa, katika kazi ya Mungu, tuchukue nafasi yetu. Naona ya kwamba Elikana naye akawa ameongozwa na Mungu, hakudanganyika aegemee katika upande wa Penina, waachilie Hana kama vile iko katika hali ya kawaida. So Hana na jamii yake na Elikana na wale wengine ikafika wakati na wakaenda katika Shilo. Ilikuwa ni safari. Na walipofika Shilo, na tunaona vile Elikana amemuinua bibi yake, wakiwa mahali pale, Mimi nikifikiria hali ya Hana, hata wakati walikuwa wanakula, Hana alikuwa naona zaidi ya hiyo mambo ya kuwa na watoto. Nimesema baraka moja alikuwa nayo ni mume, na Hana nikasema alikuwa naona zaidi ya kuwa na watoto. Hata wakati alipoenenda Shilo, sasa tuko ni vile tunasema ni kama kanisani leo, tukaona kulikuwa na huyu mtumishi wa Mungu kuhani Eli na watoto vijana wake wawili. Na tukisoma zaidi tunaelewa ya kwamba hao watoto wa Eli wawili walikuwa wanamsaidia katika hekalu lakini hawakuwa na mienendo mizuri. Eli alikuwa amejaribu alikuwa anafanya tu kazi na hao, lakini mienendo yao haikuwa ile ya kumtukuza Mungu Bwana wa majeshi. Lakini huyu mama, kando na ile uchungu ya kuchekwa na mke mwenza, alikuwa pia anaangalia kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika mji wa Israeli wakati huo, tumeona katika huduma ile ya Eli kuhani, na watu wote walikuwa naenda ili awaongoze katika ile sherehe ya kumtukuza Mungu na kumpa sadaka zao. Vijana wake hawakuwa na mienendo mizuri, na yeye pia alikuwa pale tu. Sasa Hana alikuwa na uchungu wa moyo, kuchekwa na Penina, na yeye uchungu wake ulikuwa zaidi kwa sababu aliangalia vile hali ilikuwa katika kazi ya Mungu. Na Hana akawa na uchungu wa moyo kwa sababu hakufurahia kuona vile kazi ilikuwa inatendeka katika maisha ya watoto wa Eli, Finehas na Hofni. Kwa hivyo hata wakati alikuwa anamlilia Mungu, Hana alikuwa na macho ya kuona ya kwamba kuna yale mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Na akajua ya kwamba sio kuzaa tu, kinyume na bibi na mke mwenza, yeye akajua kuna yale mapenzi yale huwa tunasema kwa English perfect will of God, mapenzi kamilifu ya Mungu. Hana alikuwa na machozi mengi. Kwa hivyo hata wakati walienenda pale Shilo mwaka huo na wakaendelea wanakula, yeye hakuli, na unaona mumewe amejaribu kumtuliza. Ikafika wakati Hana hangeendelea kula na kunywa kwa sababu ya uchungu wa moyo, tekwa na uchungu wa kazi ya Mungu. Hana aliamka na akaenenda sehemu fulani na akalilia Mungu, akamlilia Mungu na akalia, akamuomba, akamuomba. Na kuna wakati mtu akiwa na uchungu wa moyo huomba, unaomba mpaka inafika wakati maneno haitoki ya kutosha. Ilifika wakati huo kwa dada yetu Hana. Alilia, naomba, nalilia Mungu, anamlilia Mungu mpaka sasa maneno haitoki. Lakini Eli akimwangalia alikuwa amemtazama tu. Na nataka uone Eli ni mtumishi wa Mungu, alikuwa pale. Hakuwa na ufunuo wa kujua yale ambayo Hana alipitia. Kwa hivyo Eli alimwangalia akaona huyu ni mwanamke ambaye si wa tabia mbaya nzuri. Huyu lazima amekunywa, amelewa na amekuja katika madhabahu ya Mungu akiwa amelewa. Kwa hivyo akamuuliza, na wewe utakuwa mlevi mwanamke huyu utakuwa mlevi hadi wakati gani? Hii divai yako itaisha wakati gani? Kwa sababu aliona huyu mama ni mama amelewa. Lakini Hana wakati ameomba, tumesoma hiyo maombi yake, sitaki kurudi pale. Ameomba akaambia Mungu, Mungu naomba unibariki na mtoto. Wewe ambao huona, alielewa Mungu ameelewa yale amepitia. Kwa hivyo alililia Mungu akamwambia, naomba utakaponibariki na mtoto wa kiume. Hata hakusema tu mtoto, alitaja mtoto wa kiume. Kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Hana katika ile jamii aliketi Katika ile position, ile nafasi ya kumlilia Mungu, kumwitia Bwana katika changamoto hizi. Aliomba akasema, naomba ukinipa mtoto wa kiume nitampeana kwa Bwana maisha yake yote. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Hana alikuwa na uchungu wa kazi ya Bwana. Alijua ya kwamba akipewa mtoto ni kweli atafurahia, ataitwa mama. Atakuwa amepata mtoto kama wamama wale wengine, na hiyo aibu itaisha. Vile tu tunaambia Mungu, niondolee haya. Nikihaibika Bwana, ni wewe tu naaibika. Wakati mwingine. Sasa Hana akaomba, nipatie tu mtoto wa kiume, na utakaponipa nitampeana kwa Bwana amfanyie maisha yake yote. Kwa hivyo wakati huu ameomba vile, Eli amekuja na maneno ya kumshusha. Hana hakushushika moyo, hakukata tamaa. Na unajua ya kwamba wakati tumeendanisha na Bwana,
Wakati tumekuwa watu wa kutafuta uso wa Bwana katika changamoto za maisha yetu, huwa tunayatoa machungu, tunampea. Wale ambao wamefanya saikolojia counseling, tunasema ya kwamba wakati mtu ako na changamoto zile anapitia katika hali ya kawaida, wakati unazitoa, kuna yule ambaye unashiriki na yeye, ukizitoa huwa wanasema tunapeana sehemu 3 kwa 4, 3/4, unabaki na sehemu moja ya 4/4. Kwa hivyo inakuwa uzito umeutoa. Kwa hivyo hata katika hali ya maombi, wakati tumempelekea Bwana, wakati tumemlilia Mungu katika changamoto zetu, huwa tunamwachia. Kwa hivyo hata wakati nakutana na wale wanakucheka ama wanaokushika vibaya, hawakuelewi, wewe unakuwa na ujasiri kwa sababu unajua umemwachia ambaye anashughulika. Katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 22 inasema, nipatieni mizigo yenu yote. No, nipatieni shida zenu zote. Kwa sababu Mungu anasema hata muachilia mwadilifu, hata kuachilia mtu mwaminifu ashindwe na zile shida ambazo tunapitia, kwa sababu wakati huwa tunampa yeye anabeba zote. Bwana asifiwe. Ndio sababu Hana alikuwa na ujasiri, hata hakukasirika wakati amepeana shida hiyo yake na akapea Mungu ahadi, utakaponipa mtoto wa kiume nitampeana kwa Bwana maisha yake yote. Kwa hivyo hata wakati Eli anamuita ni mlevi, alikuwa na maneno ya heshima. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati niliangalia hapo nikajiuliza, na sisi kanisani kwetu mtumishi wa Mungu ama mtu yeyote akija anishike vibaya kwa sababu ya vile niko, aje anipee jina mbaya ambayo sio vile niko. Nikajiuliza kama ni mimi Hana ningefanya aje? Hiyo ni kukasirika, nataka hata wewe jiulize, kwa sababu tunaona ile nafasi Hana alikuwa ameketi katika ile jamii, alikuwa ni kuomba mapenzi ya Mungu ingie katika sio jamii yake tu, lakini katika nchi nzima ya Israeli. Kwa hivyo wakati najiuliza kama ni mimi, tuseme mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu,
labda niulize swali ambayo sio vile, ningeshika aje? Nikaona hiyo ni challenge. Hata mimi najiuliza, nikwambie ni challenge kwako. Na sio tu mchungaji, hata hao wazee ama mwingine tu Mkristo akuje akuambie vile amekufikiria na kuambia, na wewe uko katika ile changamoto, mimi nakubaliana na mtakubaliana na mimi, wengi wetu wangerusha maneno. Ni kweli? Mtu anaongea, kwani unaniona mimi ni nani? Na unatoa ile uso. Sio ile uso ya Mkristo ile mpole, kwa sababu ya vile unapitia, na hapa Mkristo mwenzako hajakuelewa. Lakini kama vile tumesema kitabu cha Amosi Wawili wanaweza tembea pamoja kama hawajakubaliana? Ni Mungu anauliza. Yule ambaye alikubaliana kutembea na Mungu katika maisha yake Hana, hata wakati ameongezewa changamoto ya kutoka kwa mkuhani Eli, alimwambia, Bwana wangu, mimi sio vile, sio mwanamke mbaya, sio mlevi. Mimi ni mama mwenye huzuni nyingi. Na ndio sababu ninamulilia Mungu. Na kwa sababu ya ile jibu ambalo Hana alimpea mtumishi wa Mungu Eli, Roho wa Mungu alishuka na akamuingia huyu mtumishi wa Mungu Eli. Roho wa ufunuo ulitawala katika Eli, akafunguka macho, akamwambia, ewe mwanamke, Mungu amejibu. Akawa, by the way, akawa nabii. Alimpea unabii. Alimwambia, unajua baada ya kumnenea kwa upole na akamuita ewe Bwana wangu. Heshima ya kwa mtumishi wa Mungu, mafuta aliheshimu. Na kwa sababu ya hiyo heshima ikafanya hata yule akanyenyekea kwa Roho wa Mungu na akamfanya kuwa wa kumtabiria. Akamwambia, wewe enenda zako, Mungu amesikia maombi yako na jibu utalipata. Wakati tunaenenda pamoja na Bwana Mungu wetu katika zile changamoto tuko nazo, kwa sababu tuliona ya kwamba ni Mungu huruhusu, si hata kama ni mabaya yeye haleti, lakini ako na uwezo ya kuzuia. Sasa nanenea kila mmoja wetu changamoto ambazo tunapitia, Mungu huruhusu mambo mengine yatendeke kwetu, kwa sababu ako na uwezo wa kutoa. Kuna yale anasema hapana, mwanangu hatapitia hii, lakini yale ambayo ameruhusu anakubali kwa sababu anataka kututengeneza, anataka mapenzi yake kamilifu yatendeke katika maisha yetu. Na kwa sababu Hana alielewa na akatembea katika kutafuta mapenzi ya Mungu, ndio tunaona hata pahali alienda akapata kibali kwa mtumishi wa Mungu Eli, na Eli akatumiwa na Mungu kumtabiria ya kwamba ombi lake limesikika na Mungu atajibu kwa wakati kama huo. Inamaanisha mwaka kama huu Mungu atakuwa ametimiza. Na tuonyesha ya kwamba tukikubali kuketi katika jamii zetu na hata kanisani, tunampea Roho wa Mungu kutembea katika maisha yetu. Mimi nikiangalia vile Hana amepitia mpaka wakati anapewa unabii, na wakati sasa wamerudi na asubuhi yake wakaondoka kama vile neno limetuambia, Penina hakujua ni nini Hana alipitia. Hakujua ya kwamba Hana ameenda katika uwepo wa Mungu na amebarikiwa, na alienda nyumbani akijua ya kwamba ameachia Mungu yote. Na ninafikiria ya kwamba hata walipoenenda Hana na Penina na yale mawazo ya kumcheka, hakujua, aliendelea tu. Wale ambao wanakubali kukaa katika sehemu ya kucheka na kudunisha na kuharibu kazi ya Mungu, kuzuia Roho wa Mungu aendelee kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu mwetu. Hawajui hata wakati Mungu anatenda wako pale tu. Unajua ni kwa nini Hana alikuwa na uchungu wa moyo? Kwa sababu wa Israeli. Hebu tusome katika hicho kitabu tu. Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza peke yake. Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Basi Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata kama sijafika pahali pa Samueli kuzaliwa kwa sababu nitaguzia, sasa nataka tuelewe ni kwa nini Hana alikuwa na uchungu. Ni kwa sababu wakati ule katika mji wa Israeli, katika nchi ya Israeli, watu walikuwa wameenenda mbali na Mungu. Wakati huu tunaona walikuwa wanakutana kila mwaka kupeleka sadaka zao, na tunamuona Eli mtumishi wa Mungu alikuwa pale akigoja kuongoza katika ile ibada, na tunaona watoto wake ambao walikuwa wanafanya kazi nao hawakuwa waaminifu. Hana aliona katika macho ya Mungu, alikuwa anaona kuna shida, kuna shida katika nchi ya Israeli. Tumesoma ya kwamba wakati ule neno la Mungu halikuwa linasikika. Watu hawakuwa wanasikia sauti ya Mungu. Mungu hakuwa anawapea ufunuo. Katika sehemu ya mwisho, katika hii verse 1 ya chapter 3, sehemu ya mwisho C inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hakukuwa na vision, hakukuwa na maono. Hata kama walikuwa wanaenenda tu kwa nyumba ya Mungu na kufanya yale mambo, hawakukuwa na ufunuo. Uwepo wa Mungu haukuwa unaambatana nao. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo lilimhuzunisha Hana. Na wakati Hana alikuwa anaomba, Mungu anamwambia, ukinipa mtoto wa kiume, huwa ninaangalia, ninaona ni kama Hana alikuwa anaomba akiliguza tumbo lake akisema, Mungu Bwana wa Israeli, utakaponipa mtoto wa kiume nitampeana kwa Bwana maisha yake yote. Kwa nini alikuwa mpeane maisha kwa Bwana maisha yake yote? Ni kwa sababu alikuwa anaona ile hali ilikuwa. Hakukuwa na ufunuo wa Mungu. Na tumesoma ya kwamba neno la Mungu lilikuwa dhahiri. Kwa English inasema the word of God was rare. Haikuwa inasikika sana kwa sababu uwepo wa Mungu haukuwa nao. Kwa hivyo Hana alikuwa anaelewa, hata kama nitapata mtoto, si kupata mtoto tu, kazi ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nirudi pahali tulikuwa tumefika. Hana wamemalizana na Eli na wameanza safari na wamerudi. Verse 19 inatuambia Elikana akajuana na mke wake Hana, na tunaona ya kwamba Hana akabarikiwa na akapata mimba. Na wakati ukafika katika mstari wa 20, Samuel 1 mstari wa 20 ya mwisho ikasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama unaona hata kupata mtoto kwake hakusema aitwe Samueli kwa sababu aibu imeisha, kwa sababu zenye angepeana. Lakini yeye alisema amemuita Samueli kwa sababu nilimuomba Bwana, kumaanisha Mungu amehusika katika hili jambo. Na tumeona ya kwamba akapewa mtoto wa kiume. Yule tu aliitisha kwa sababu yeye aliomba kulingana na mapenzi ya Bwana. Hakuomba kulingana na uchungu wa moyo, hakuwa amepeleka uchungu wa moyo. Yeye alitaka mapenzi ya Bwana itendeke, apate mtoto na huyo mtoto awe jibu, awe solution, awe ni jibu, ni answer kwa shida ambayo ilikuwa katika kazi ya Mungu.
Na hapo chini hatutaendelea, lakini ninajua ya kwamba hii story yote tumeisoma na tumeisikia mara nyingi, ya kwamba Hana alipata mtoto Samueli, amepea hiyo jina na akaendelea kulea mtoto, na familia yote ilikuwa inaenda Shilo kama kawaida kila mwaka. Akaambia mumewe Elikana, wacha nitakaa ninyonyeshe mtoto mpaka wakati utakaofika wake wa kuenenda na kupelekwa pale kama vile alimwahidi Bwana Mungu wa majeshi. Na tunajua ya kwamba wakati ulifika na Hana akapeleka sadaka zote ambazo walikubaliana na mumewe, na wakapeleka wakapeana kule na wakamwacha mtoto Samueli. Na wakati nilikuwa nasoma hapa nikaona, oh, kumbe ile huwa tunafanya child dedication, vile huwa tunapeleka watoto wetu katika nyumba ya Bwana, haikuanza wakati wetu. Kuna mama alikuwa na maono, alikuwa naona akasema, huyu nikimbeba nimpeleke katika mikono ya Bwana Mungu wa majeshi, huyu mtoto hatapotea, huyu mtoto atakuwa ni jibu katika nchi ya Israeli. Vile makazi ya Mungu inaenda ikiharibika, huyu mtoto hatapotea, atadumu maisha yake yote. Ni kama vile tu sisi wa mama hapa na baba tulileta watoto wetu hapa. Nyinyi watoto mko hapa, mliletwa hata kama si hapa Jirani AIC, kuna pale wazazi wenu waliwapeleka. Kama tu Samueli walipeanwa, mlipeanwa na tukaitikia tukasema, hawa watoto wetu tumewapeana ili maisha yao yafichwe, yalindwe, ili waweze kumtumikia Mungu Bwana wa majeshi. Wamama, Bwana asifiwe. Mothers, Bwana asifiwe. Fathers, Bwana asifiwe. Kuleta watoto wetu haikuanza na wakati wetu, ilianza hata wakati ule, kwa sababu walikuwa na ile maono. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Samueli alikuwa akiwa katika mikononi mwa Eli na wakafanya kazi ya Mungu. Na katika kifungu cha katika Samueli hiyo chapter 3 ukisoma utaona vile Samueli alisikia sauti ya Bwana wakati wamelala usiku, akaitwa na Mungu. Anaenda kwa Eli kwa sababu Eli katika spiritually alikuwa tu hata yeye amechoka, hakuwa anaelewa. Akaenda namwambia, nimesikia unaniita Samueli, Samueli. Umeniita? Hapana, rudi ukalale. Wakati mtoto amepeanwa kwa Mungu, alipeanwa maisha yake yote yawe kwa Mungu, Mungu akamshika. Na ninaamini ya kwamba hata sisi vile tunaleta watoto hapa na wanaombewa na mchungaji, maisha yao yanashikwa na Mungu, haijalishi. Kwa hivyo sauti ya Mungu inawakujia hata kama ni wadogo, kwa sababu ilimkujia Samueli, na Samueli akaitwa mara ya pili, akaenda. Eli anamwambia, sijakuita, enda ulale. Tena akalala. Ile sauti tumesoma haikuwa inasikika, na Hana alikuwa anataka sauti ya Mungu irudi katika Israeli, imeanza kurudi kupitia huyu mtoto. Mara ya tatu, Samueli, Samueli, anaenda kwa Eli. Eli anamuuliza, umeniita? Anamwambia, hapana, sijakuita. Lakini mara ya tatu ndio alimwambia, rudi. Ukisikia sauti tena umwambie, e Bwana, nena, ninakusikia. Na tunaona ya kwamba alienda akalala, sauti ya Mungu ikakuja ikamfikia na akaitikia na akapewa ujumbe kwa sababu ya Eli na nyumba yake na Israeli mzima. Bwana apewe sifa. Nilisema tunaongea kuhusu jamii. Na ninajua kama mama, kama baba, kama watoto, ndio nimekuja kwa hao watoto. Watoto wale wako hapa, nataka mjue ya kwamba vile mlipelekwa na wazazi wenu katika nyumba ya Bwana, tulisema nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, endeni nyumbani mwa Baba. Na kunenea wewe kijana uko hapo, Wewe mtoto unayenisikia hii sauti, unayesikia hili neno la Mungu, nataka urudishe mawazo yako. Ujione wewe ni yule ambaye uliletwa katika nyumba ya Bwana, na ndio sababu umepatikana hapa kama Samueli. Na hukuletwa hapa ili upotee. Tumeona Hana alipeleka mtoto wake ili maisha yake yote. Kwa hivyo hata sisi wa mama, wakati tunaleta watoto wetu katika nyumba ya Bwana, huwa tunamlete ili maisha yenu yote mdumu katika huyu Bwana. Na tumeona ya kwamba sauti ya Mungu ilimkujia. Sauti ya Mungu inakujia vijana wetu. Sauti ya Mungu inakujia hata hao watoto wadogo. Bwana apewe sifa. Na mara nyingi tunajikuta hatujajielewa, ama labda tunajikuta watoto wetu hata sisi wazazi, wakati ule tuko ni kama ule tulikuwa wakati wa Hana. Kulikuwa na maovu mengi, kila pahali ni maovu, mpaka Hana alikuwa anaogopa, nikipata mtoto atalelewa tu hivi hapa hivi vile kuko. Yeye akajua siri kumpeleka kwa Bwana. Na kama vile tu tunaishi wakati huu, tunajua ya kwamba sisi tumewaleta, lakini wakati wetu ni mbaya hata kuliko wakati ule. Watoto wanapotea, lakini haijalishi. Tu bora tu tuliwaleta katika nyumba ya Bwana na tumewalete hapa. Na hao watoto tunaendelea kusema ni wa ufalme wa Mungu. Na sasa watoto wakati mwingine wanajikuta hawaenendi na njia za Mungu. Wamekuwa ni kama Eli na watoto wa Eli, Finehas na Hofni. Lakini haijalishi, yule Bwana wa majeshi ambaye ni mwaminifu na mwenye nguvu, huyo ndiye anayeshika hao watoto. Na wanasikia sauti ya Mungu popote walipo. Kwa hivyo wakati tuko sisi, na ninaongea ikiwa Jumapili ya mwisho wa mwaka, wakati mwingine kama wazazi umejaribu kuenenda katika mapenzi ya Mungu, pia hata kuomba na kuitisha nguvu, lakini tunaona ya kwamba mambo ni mengi yanatushusha kama yule Hana, kwa sababu naona labda watoto wamepitia sio zile njia ambazo tulipenda. Wengine wanaweka uchungu wa moyo, mama ako na uchungu, ule uchungu Hana alikuwa nao, baba pande ile ako na uchungu kwa sababu huyu mtoto wake, hao watoto wao, wazazi wako na machungu. Uchungu mwingine unatoka kwa sababu ya yale maisha tunaishi, na pia hata kanisani kuna yale machungu tunapata. Inafika wakati sisi wa Kristo, kwa sababu labda tuliulizwa maswali magumu kama vile Hana aliulizwa na Eli na tukapata uchungu wa moyo, nikienda kanisani nikutane na yule aliniuliza, unaona kama moyo umeshushika na unaona ni kama hautaenda kanisani. Nikienda nione la, tuko Jumapili ya mwisho wa mwaka, tunataka kumalizia kwa nguvu, finishing strong. Elikana alichukua nafasi yake ile mzuri ya kusimama na mke wake Hana. Labda Elikana ako hapa, wewe Elikana wa leo, nyumbani katika boma zetu haukuweza kusimama na Hana wako wakati changamoto ilikuwa kubwa, haukusimama na yeye hata kumpea nguvu, labda ulimpeleka chini, hatujui. Sasa tukasema Mungu anatunenea sisi kama mama, kama Wakristo, dada zetu wa mama, wa baba, watoto wetu. Mwaka wa 2025, watoto popote wako, hata wale wako nje wananisikia, labda hatukuweza kufurahisha wazazi wetu vile Samueli aliweza kufurahisha wazazi wake Hana na Elikana. Ndio tukasema somo letu la leo itakuwa ni swali, tumechukua nafasi gani? Nimechukua nafasi ya kujua ya kwamba hata changamoto ambazo tumepitia nyumbani, kanisani, Ilibidi mimi nichangie kwa upande wangu ili tuweze kusimama kama jamii ama kama kanisa. Ama nilienda nikaongea ama nikafanya jambo ambalo lilirudisha Hana wale walipenda kufanya mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunajikuta tumechukua nafasi ya Penina. Mara nyingi tunajikuta tumechukua nafasi ya Eli, kupitiza uamuzi, kujaji watu, kuambia unapitia haya kwa sababu ya hii na hii. Hatujui. Watoto, wazazi wetu labda wamelia kwa sababu hatukuwatii, kwa sababu hatukufanya vile walitamani tufanye. Tuko hapo. Ndio nikasema ilikuwa ni kuhusu jamii. Kwa hivyo tunapomalizia, ninataka kuwapa nafasi kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu tuwe na jambo ambalo utaambia Mungu. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2025. Kiachana siku ya leo, tutakutana next year 2026. Kwa hivyo tunapomalizia mwaka, katika mwongozo wa Roho wa Mungu, naomba kila mmoja wetu kulingana na vile neno limetunenea tuweze kuachia Roho wa Mungu apeleleze mioyo yetu. Angalia penye ulikosea, kama ni mimi penye nilikosea mume wangu, naomba msamaha, nikiambia Mungu anisamehe. Pahali siku hatukuelekeza, labda tulikasirika hadi tukajikuta tumenena maneno mabaya kuhusu watoto wetu kwa sababu nao wametukasirisha. Kabla tuvuke mwaka wa 2025, naomba tuambie Mungu atusamehe. Namshukuru kwa sababu ya kutufikisha wakati huu, ametupa mwaka mzuri. Tumekutana mahali hapa kila Jumapili na sasa hii ni Jumapili ya mwisho. Tunaomba Mungu tunapomalizia mwaka huu, tutakapotoka kutoka kwa ule mlango, tuko tayari kuanza mwaka mpya kama jamii na hata kama kanisa. Pahali labda mchungaji ama Mkristo kama hawa ama wazee wa kanisa na wamama wa kanisa, viongozi, nikiwa mmoja wao, kama pahali tulikanyangana, tulikanyanga washiriki, tulifanya jambo ambalo Eli, kama vile Eli alifanyia Hana, alimuuliza Hana. Naomba kama kuna jambo kama hilo kwa moyo wako, naomba tuachilie yote, tuambie Roho wa Mungu atusaidie na atusamehe. Watoto, kama kuna pahali unaona labda ulifanyia mzazi vibaya, umefanya mzazi ahuzunike, naomba tuombe Mungu atusamehe. Nitawapa dakika 3. Jipeane kwa Mungu, fungua moyo wako. Roho wa Mungu ni yule anatukumbusha, atakukumbusha, atakuconvict, ataniconvict. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea mbele zako ewe Mungu wetu, kulingana na neno lako. Neno lako ni sauti yako ewe Bwana. Kama kanisa, Baba yetu, nakuita wewe ambaye ni mtakatifu, Umetuita ili tuweze kuishi katika utakatifu wako Bwana. Umetuweka katika jamii, ewe Mungu wetu, kama wamama, kama wazee na kama watoto. Pia Mungu wetu umetuweka katika kanisa lako, kama vile tu wanao, wamama, wazee na pia watoto. Tumetamani Bwana kusimama kulingana na mapenzi yako katika jamii zetu Bwana. Kama kanisa na imani moja, Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu umetupeleka ubari huu na tunakuita Ebeneza. Asante tulipoanza mwaka huu kuanzia Januari, tukaenenda hadi mwezi wa 12 ambao ni mwezi huu, na wiki ya Jumapili ya mwisho ikiwa ni siku ya leo Bwana. Umetuongoza katika kila hali ya maisha. Baba yetu, umepigana vita vyetu katika maisha ya kila mmoja wetu. Ulijitukuza wakati wa unyonge wetu. Ulituinua wakati tulikuwa chini. Ulikutana na mahitaji yetu Bwana. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakuenzi, tunakuheshimu Mungu mtakatifu. Tunajua Bwana kuna yale ambayo ulitutegemea katika jamii zetu na hata katika nyumba yako, kanisa lako Bwana, na hatukuweza kuyatenda. Tunaomba msamaha Bwana Mungu wetu. Tusamehee, tusamehee Mungu, kwa sababu tunatamani kumalizia mwaka tukiwa na ushirika mwema na wewe Bwana. Tunatamani kumalizia tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba kama wamama, tunajua wale wako na mabwana tuliwakosea hapa na pale, tunaomba msamaha ewe Baba yetu. Tusamehee Mungu, wewe ambaye huonaye siri za moyo wa mwanadamu, tunaomba msamaha. Oh, kwa niaba ya kila mama tunaomba msamaha Baba yetu kwa waume zetu. Baba wetu, tunaomba msamaha hata kwa sababu ya watoto wetu. Tulikosea watoto wetu hata bila kujua. Baba mwema, wengine wetu tukanena mambo ambayo yalihuzunisha roho wako kwa sababu ya maisha ya watoto. Tunaomba msamaha. Tunapomalizia mwaka Baba wetu, tutakapokutana Jumapili ya kwanza mwaka ujao, tunaomba Mungu wetu haya yote tukayaacha nyuma zetu. Na Mungu wetu tusaidie katika mwaka mpya na katika maisha yetu tukaweza kusimama katika nafasi ambayo unatutegemea katika jamii zetu. Tukaweza kuwa watu ambao wataelewa mapenzi yako na kuomba kulingana na mapenzi yako ewe Bwana. Baba wetu, tunaomba kwa sababu wa waume zetu ewe Bwana. Ndugu zetu Baba pia watamani kusimama vyema na wewe Baba wetu, kwa sababu sisi ni jamii. Kuna pale ambapo labda Baba wetu hawakuweza kutenda kulingana na mapenzi yetu, na labda wakasusha wa jamii zao. Baba, tunaomba wakati huu msamaha kutoka kwako Bwana. Samehe Baba wetu. Tumechukua dhambi hizi zote za jamii zetu na tunazileta mbele zako ewe Bwana, ukaweza kutusamehea. Baba wetu, tunalia kwa sababu ya watoto wetu. Ni kweli wengi Bwana waliletwa katika hii nyumba yako Bwana, walipelekwa katika madhabahu yako ewe Bwana wetu, na wengine wengi wamepotelea hapa na pale, hata wengine hawapatikani katika nyumba yako Bwana. Nyumba zetu zimejaa machozi. Oh Baba wetu, wewe ambaye ulimwelekeza Hana na ukamshikia mtoto wake Samueli na akaweza kufanya mapenzi yako, na ukatumia Eli, ukatumia Samueli kama kuhani, kama mwalimu, kama nabii na hata kiongozi. Ulimtumia nyakati zile, ukamfanya kuwa mmoja wa waamuzi wa Israeli kwa sababu ya maombi ya mama yake, na kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu hata nyakati zetu. Tunaomba tunapomalizia mwaka Bwana, tukisimama katika madhabahu haya Jumapili hii ya mwisho, Baba wetu, tunatubu dhambi kwa sababu ya hawa Watoto wetu. Ni sisi tumekosea Bwana, labda ni sisi hatukuwaelekeza vizuri. Pale tulikosea, tusamehe Baba yetu, tusamehe Mungu wetu. Kuna wale hata wamekataa kurudi nyumbani kwa sababu waliumia bila hata sisi kujua. Baba mwema, nyosha mkono wako Baba yetu, ukashika wale watoto wetu na ukawarejesha katika nyumba yako Bwana. Na sio hivyo tu Baba, ukaweza kuwasaidia wakapeana maisha yao kwako. Mungu wetu, tunajua wewe ni mwaminifu, wewe ambaye hufuata neno lako ili ukaweza kulitimiza, kama vile uliambia nabii Yeremia mtumishi wako ya kwamba wewe hufuata neno lako ukaweza kulitimiza. Tunaomba Bwana ukafuata hili neno la leo katika maisha yetu, katika nyumbani kwetu Bwana, na hata katika kanisa lako na hata nchi yetu Bwana, ukaweza kulitimiza. Wewe ambao ulipanguza machozi ya Hana, tupanguze machozi tunapomalizia mwaka. Tunaamini Bwana, wewe nguvu yetu utatushikilia. Asante Mungu, asante Yesu mwana wa Mungu, asante yeye Roho Mtakatifu, rafiki wetu na mwalimu wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Sitamalizia kabla sijauliza kama kati yetu kuna mmoja ambaye angetaka kupeana maisha yake kwa Yesu. Tunapomalizia mwaka, ukaweza kumalizia ukiwa na Yesu mwana wa Mungu ndani yako. Kama ungetaka kuokoka, ni wakati wako. Na kama pia unaweza kuwa umekuwa umeokoka lakini ukarudi nyuma, ni wakati wako wa kumalizia mwaka ukiwa na Yesu ndani yako. Kama kuna mmoja, inua mkono popote huko na tutamalizia vizuri. Na kama sisi wote tumejuana na Bwana, Mungu awabariki sana na tuendelee, tumalizie mwaka tukiwa na nguvu. May God bless you.